Na sasa turudi kwa upande wa jijini Dar es Salaam ambapo tuangazie kwa upande wa wasanii. Wasanii wa muziki nchini wapo katika sintofahamu kufuatia agizo la serikali la kutangaza kuanzia Januari mosi mwaka huu kila chombo cha habari kitakachorusha nyimbo ya msanii kuweza kulipia. Sintofahamu hiyo imebuka baada ya baadhi ya wasanii kuunga mkono hoja hiyo, lakini wengine wakisema agizo hilo litadidimiza muziki hasa wa wasanii wachanga. Ahmed Ali na fafanuzi zaidi.
Kufuatia sintofahamu hiyo, wasanii wa muziki wamefanya kikao cha dharura kujadili agizo hilo na kila mmoja akatoa dukuduku lake.
Binafsi kwangu ni sawa tulipo, because hapo ndipo tutakapogundua ukweli, tutakapopunguza uchafu na tutabaki na wasanii wenye kupata maslahi na kwenda kutengeneza maslahi ya watu wengine vile vile. Lakini pia hata muziki utakuwa kama ajira zingine, kwa sababu unafanya mwisho siku unategemea mshahara mwisho mwezi.
Itatuia vigumu kwa media za hapa kwa sababu unafiki umekuwa mwingi sana. Mimi nafikiri wangeacha tu hivi hivi kama ilivyo tu, kwa sababu ukisema mambo kulipa itanufaisha watu wachache ambao wapo tayari hapo juu. Ndio maana unaona kama si wengine kama mimi nimekuja kumwakilisha Juma Nature, yeye hata kwenye kikao anaona mieusho tu.
Mimi binafsi na support kwa 100% kwa sababu tunaelekea kuwa na sanaa yenye maendeleo na sanaa yenye mtazamo mpya.
Haya ni mageuzi ambayo yatakayokuja kuwapa manufaa kati ya sisi na vizazi vyetu hapo baadaye, kwa sababu hakuna kitu ambacho duniani kinafanyika bila kulipwa au kulipa.
Mwongozaji wa kikao hicho ni Ado Novemba.
Kinachoangaliwa pale, wanapiga hesabu ya matangazo ambayo redio imeyapokea. Redio inaweza ikapiga wimbo kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi, kama hawana tangazo hata moja, redio haitalipa kitu au TV haitalipa kitu. Lakini kama wana matangazo na pesa zimeingia, itachukuliwa asilimia kuanzia 5% ambayo itagawanywa kwa wanamuziki wote.
Disemba 16 mwaka jana, serikali kupitia Wizara ya Viwanda kwa kushirikiana na Wizara ya Michezo iliagiza vyombo vya habari kuanza kulipa kila nyimbo ya msanii inayochezwa kwenye redio au televisheni. Dhumuni la agizo hilo ni kuinua uchumi wa msanii, ambapo msanii husika anatakiwa kusajili nyimbo zake kwenye chama cha Hakimiliki Tanzania COSOTA ili apate uhalali wa kulipwa mrabaha kila mwisho wa mwezi. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.